Mazoezi yamemalizika hapa uwanja wa Mo Simba Arena, tukiwa tumebakiwa na siku hii ya leo tu kabla kesho kwenda kucheza mchezo wetu wa tatu wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union. Coast ambao msimu uliopita ndio timu ambayo tulicheza nayo mchezo wa mwisho kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Kuu ya NBC, tukiwafunga mabao 3-1. Katika mchezo huo mabao mawili yalifungwa na Saido Ntibazonkiza na bao moja lilifungwa na nahodha John Raphael Bocco. Lakini leo hii kuna uwanja wa mazoezi, nipo na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu yetu Ahmed Ally. Hivi watu wanafahamu kwamba wewe ulikuwa unaitwa Cesar Azpilicueta wakati upo kwenye ubora wake?
Ah, ni hatari. Vijana wengi hawajaniona.
Hawajakuona.
Lakini nilikuwa mtu hatari. Upande huu. Ah, nilikuwa nakwenda narudi nakwenda narudi kama boda boda vile.
Kwenye zama za sasa hivi unaweza kusema tunakulinganisha na mchezaji gani? Shomari Kapombe?
Ah, Kapombe mtupu, Kapombe mtupu nakwambia.
Kapombe mtupu. Sawa, hilo limepita. Tumebakiwa na siku moja hii ya leo na mazoezi ndio yanamalizika hapa kabla ya kwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kesho dhidi ya Coastal Union. Mtazamo wako kama wewe meneja wa habari wa klabu yetu, kile ambacho ulikiona kwenye mchezo wa mwisho wa ligi, lakini pia maandalizi kiujumla, daktari au jopo la madaktari limekwambia nini? Mwalimu amezungumza asubuhi kwenye press conference amekwambia nini? Na wewe jicho lako limeona nini leo kwenye uwanja wa mazoezi?
Ya, kwanza tuna muda mrefu hatujacheza mechi ya ligi kuu baada ya mchezo wa mwisho dhidi ya Dodoma Jiji FC. Takriban wiki 3 zimepita bila kucheza mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo hilo peke yake linatufanya tuwe na hamu kubwa kuelekea mchezo wetu wa tatu dhidi ya Coastal Union. Ni Coast na Simba ni moja kati ya michezo ambayo inakuaga na mwamko mkubwa sana. Yaani huaga ni vita nyekundu ama vita ya wanyama. Unajua katika mpira wa Tanzania Simba na Coast ndo wanavaa jezi nyekundu tangu zama hizo, na Simba na Coast ndo timu ambazo nembo zao ni za wanyama. Yaani wao wana mbweha sijui nani yule, alafu Simba tuna Simba mwenyewe. Kwa hiyo
Hey, Baleke, Baleke msumbufu sana.
Acha we nini ah.
Kijo njoo Baleke, Baleke, Baleke. Okay, tuendelee.
Kwa hiyo ni vita nyekundu kwa maana ya Simba na Coast, ama vita ya wanyama. Hapa ndo unakuta ile unyama mwingi. Kwa hiyo ni mechi ambayo nje ina mvuto mkubwa. Ni timu ambazo zina historia za kufanana kwa maana ya muda wa kuanzishwa, wote tumezaliwa kipindi kimoja. Ni vita ya wakongwe kwa maana ya Simba na Coast, wote wa miaka hiyo 30. Kwa ni mechi nzuri sana ambayo nje ya uwanja ina vitu vingi vya kihistoria ambavyo vinavutia kuelekea katika mchezo husika. Lakini yote kwa yote ni kwamba Simba Sports Club tumejiandaa vizuri katika mchezo huu. Malengo yetu ni kuendeleza ushindi kama ambavyo tumeanza na ushindi tangu kuanzia kwenye mechi ya Ngao ya Jamii kuja kwenye mfululizo wa ligi kuu. Na slogan yetu ni kwamba hatudondoshi hata alama moja katika michezo ya ligi kuu. Na ndio maana nasema sisi Simba hata sare kwetu ni haramu. Chochote ambacho tunakihitaji katika mchezo husika ni ushindi wa alama 3, na kesho tunakwenda kupigania hiyo. Kiufundi ni mechi ngumu, tunafahamu ubora wa Coast. Kwanza hawajaanza vizuri ligi msimu huu, wamepoteza mchezo wa kwanza wakatoka sare. Kwa hiyo wanatafuta kitu na wenyewe wachukue ama wapate alama 3 za kwanza katika maisha yao ya ligi msimu huu. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo kiu ama njaa waliokuwa nayo Coast na kiu ambayo Simba tunayo ya kuendelea kuandikisha alama 3. Yote kwa yote itakuwa ni mechi nzuri ambaye kila Tanzania atakayekuja uwanja Uhuru kuangalia mchezo huo ataondoka na burudani katika nafsi yake, kwa sababu Coast na wenyewe wana mwalimu mzuri, wana wachezaji wazuri, na Simba Sports Club uzuri ndio nyumbani kwetu. Kwa hiyo mechi itakwenda kutawaliwa na vitu vizuri.
Mashabiki wetu kuna ambao tulikuwa nao pale Ndola Zambia, kuna wengine ambao wapo karibu na mkoa wa Dar es Salaam na kuna wengine wapo Dar es Salaam. Kesho mechi saa 10 uwanja wa Uhuru. Wanatamani kusikia kutoka kwako kwa niaba ya uongozi.
Ya, kwanza kulikuwa kuna sintofahamu kidogo ya uwanja pamoja na muda, Lakini nitumie nafasi hii kuwathibitishia washabiki wa Simba na wapenda mpira kwa ujumla ya kwamba mechi yetu dhidi ya Coastal Union, mechi ya mzunguko wa tatu ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, itachezwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili. Na tuna kumbukumbu nzuri na uwanja wa Uhuru. Mara ya mwisho tumecheza hapo na Coast tukaibuka na ushindi wa magoli 3-1 kwa maana msimu uliopita. Kwa hiyo Simba tunakwenda kuanzia pale pale ambapo tuliishia msimu uliopita, lakini lazima tuwakumbushe Coast ya kwamba katika timu ambayo tumeifunga magoli mengi zaidi Tanzania hii ni pamoja na Coastal Union. Tumemfunga magoli mengi mno. Kwenye mechi moja tumeshamfunga goli 8, tumeshamfunga goli 7. Of course mazingira hayatakuwa kama vile, lakini tunafahamu nini cha kufanya kupata ushindi mnono mbele ya Coastal Union.
Umeelezea vizuri Ahmed, tumewafunga mabao mengi kwenye ligi Coastal Union katika michezo tofauti tofauti. Tushafunga 8, 7 na matokeo mengine pia. Umepata nafasi ya kuwepo kwenye mazoezi ya mwisho leo hapa kwa maandalizi ambayo umeyaona, lakini pia maandalizi ambayo yalianza kufanyika tangu pale Ndola Zambia. Unafikiri kesho tunaweza tukashuhudia idadi ya mabao mengi kama ambayo tumeshuhudia kwenye baadhi ya michezo?
Lengo la kwanza ni ushindi. Hiyo ndio lengo la kwanza ambalo kila mwanasimba anapaswa kuondoka nalo. Tunapambana kuona kwamba tunaendeleza wimbi la ushindi. Kwa hiyo kesho tunaingia uwanjani, hatutaki kujipa stress kwamba lazima tufunge magoli mengi, kwa sababu Coast tumeshawahi kumfunga goli 7, goli 8, mpira hauko hivyo. Lakini cha kwanza ambacho tunataka kukifanya ni kuwa na mwendelezo chanya kwamba tumewahi kuwafunga na tunahitaji kuendelea kuwafunga ili kukusanya alama iwe ndiyo sehemu ya maisha yetu msimu huu. Tuna alama 6, nahitaji kushinda kesho tufikishe alama 9.
Ahmed, ni uzuri kwenye kikosi chetu tupo na Jean Baleke. Baleke, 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 Baleke.
Manager. Oh, baba.
Maneno machache ya Kiswahili.
Okay.
Maneno machache ya Kiswahili. Angalia pale, angalia pale.
Naangalia, okay.
Ahmed anakuuliza hivi, kesho utawafunga ngapi Coast?
Kesho tunafunga magolo mingi.
Magoli mengi. Wewe unaona uwezo ukafunga kesho?
Mimi moja nasema kesho tunamfunga magolo. Mimi namfunga.
Tunamfunga.
Mimi nafunga.
Wewe unafunga kesho. Utalipiza kile ambacho kimetokea kwenye mechi tofauti tofauti.
Hiyo mnampa pressure kia Mungu hiyo.
Baleke, Baleke.
Kuna mtoto Saido iko hapa.
Asipose lakini hizo.
Mtoto Saido asema na anaongea na baba Mohamed.
Baba Mohamed. Ataongea na huyu. Anamwambiaje?
Iye mi nasema jina yake Mohamed.
Asante, kila la heri, maandalizi ya mchezo mwema.
Okay, asante mkubwa Saido, mtoto Saido.
Sawa, haina shida. Kwenye kikosi chetu Ahmed, tuna Ali Salim ambaye amekulia Tanga, ameishi Tanga, amezaliwa Tanga, maisha yake kwa muda mrefu zaidi yupo pale Tanga. Tunacheza na timu kutoka Tanga. Kwa nafasi yako, nikikupa nafasi ya kumuuliza maswali matatu, unaweza ukamuuliza maswali gani?
Na kitu ambacho umesahau ni kwamba heshima yake vile vile aliipatia Tanga.
Ndio.
Kwenye mechi za Ngao ya Jamii pale ndipo ambapo dunia nzima ikafahamu Ali Salim ni nani katika uwanja Mkwakwani, akiokoa penalti 3, Simba anakuwa bingwa Ngao ya Jamii baada ya miaka miwili. Kwa hiyo Tanga ina historia kubwa na Ali Salim, na kila Mtanga ni Coast.
Ndio.
Kwa hiyo anawezekana akawa ni Coast, lakini ni kijana wetu ambaye Tanga imemfanyia makubwa.
Makubwa. Huyu hapa Ali Salim. Maswali matatu kama si mawili kutoka kwako.
Moja.
Moja, sawa.
Umejiandaje kesho?
Angalia pale.
Tumejiandaa vizuri tangu tumetoka Zambia, tumefikia kambini na siku ya pili tumeanza mazoezi kujiandaa na dhidi ya mechi ya kesho na Coastal. Tunaambia tu wawe tayari kupokea magoli mengi sana.
Ahmed, umalizika?
Inatosha.
Yanatosha. Basi
Nyanda la bola haitakiwi kuongea sana.
alitakiwa kuongea sana.
Mwacha kapumzike.
Basi hatuna deni leo.
Basi kikubwa tu tuwaalike na tuwaombe mashabiki wa Simba tuje tukaione Simba yetu. Umekuwa ni muda mrefu hatujacheza Dar es Salaam, mara ya mwisho kucheza na Dodoma Jiji pale katika uwanja wa Uhuru. Baada ya hapo tukakaa muda mrefu takriban wiki mbili, tukaenda zetu Zambia, tukaenda kucheza na Power Dynamo. Sasa mnyama amerejea nyumbani rejea nyumbani uwanja Uhuru. Kwa hiyo niwaalike wana Simba, nafahamu kesho ni siku ya kazi, lakini inapokuja swala la kwenda kumuona mnyama Mwana Lunyas, manake ni kwamba hiyo inakuwa ni siku ya sikukuu. Kwa hiyo kila mwana Simba afanye analoweza, Aje uwanja Uhuru tuje tuandikishe kwa pamoja alama tatu mbele ya Coastal Union. Lazima tukiri kwamba ni mechi ngumu kucheza na wagosi wa kaya, na wenyewe wana kiu, wana njaa zao, lakini kwa Simba tukashikamana pamoja tukiwa kitu kimoja, tatu safi kabisa.
Niseme kila la heri na asante sana.
Asante sana.